Ni furaha yangu kukualika mtazamaji wangu tujumuike pamoja katika kuyapitia magazeti yetu ili tujue ni habari gani zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu siku ya leo nzuri kabisa ya tarehe 12 mwezi Agosti mwaka 2016. Mikononi mwangu gazeti nililonalo la kwanza ni gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa. Tukianza kulipitia gazeti hili mtazamaji wangu kwa haraka haraka kabisa, katika ukurasa wa mbele gazeti hili likiwa linaonekana katika mvuto wa aina yake, picha zikiwa zinaonekana clear na maandishi ya habari yakiwa yanaonekana vizuri yakiwa yamepangiliwa. Habari kubwa ya kwanza iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika licha ya kukana kutokutumia mkorogo, Wema aumbuka. Kukiwa kuna habari picha ya aliyekuwa Miss Tanzania mwaka 2007 Madam Wema Isaac Abraham Sepetu, picha yake ya mwaka ule wa 2007, wenyewe wanasema katika ubora wake. Lakini pia gazeti hili linaendelea kutuambia picha yake ya mwaka 2007 yafichua siri, Ijumaa la chimba na kuibuka na ripoti ya jinsi alivyojiharibu. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji wangu, kukiwa kuna habari picha nyingine ya Wema wa mwaka 2016 ikiwa inasindikiza habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Wema wa sasa, habari picha zinamuonyesha vizuri kabisa, ukilinganisha na yule wa mwaka 2007 utaweza kupata jibu la kwa nini. Lakini pia habari hii kiundani zaidi mtazamaji utaipata katika kurasa za ndani za gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo. Mtazamaji wangu, nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele gazeti lako pendwa la Ijumaa, gazeti hili limeandika simulizi ya kushangaza, Snura ateswa na ndoto za mapenzi, aeleza staa mkubwa wa Bongo Flava anavyomtokea usiku. Usikose habari hii ya aina yake mtazamaji wangu kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo, tarehe ni 12 mwezi Agosti 2016 ndio mwaka. Ujue ni staa yupi kwanza ambaye anamtokea Snura wakati wa usiku, kwa sababu hapo ndipo swali linapokuja mtazamaji wangu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 24. Usikose kujitafutia nakala yako. Nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele gazeti lako pendwa la Ijumaa limeandika usajili uliotikisa Bongo, alama ya mkato Ulaya. Usikose habari hii kiundani zaidi, gazeti ni lile lile la Ijumaa tarehe 12 mwezi Agosti 2016. Nyingine kubwa za kumalizia mtazamaji wangu, katika ukurasa wa mbele gazeti hili linaonyesha riwaya nzuri kabisa, simulizi kali ndani yake, ndivyo gazeti hili limeandika. Usizikose riwaya kama vile Machozi ya Usaliti, riwaya kama vile Kanga Moja Kiunoni, riwaya kama vile Malaika wa Giza pamoja na riwaya ya Mapenzi ni Pesa. Habari hizi, riwaya hizi zimetungwa kuendana na uhalisia wa maisha ya kila siku ya Watanzania, ya Waafrika na wote katika dunia kuweza kujua ni kipi ambacho kinaendelea. Ukisoma unaweza ukaburudika, ukisoma unaweza ukahabarika, lakini pia ukisoma unaongeza maarifa katika kichwa chako. Usikose kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo kwa ajili ya riwaya pamoja na habari nyingine nyingi zilizoandikwa na kupewa uzito ndani ya gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili sina la ziada. Tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Na kama kawaida kila siku ya ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Ijumaa ni Ijumaa Sports. Hapa tunakutana na habari za kimichezo mtazamaji. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeanza kwa kuandika 2016 2017 usajili uliotikisa Bongo na Ulaya. Habari hii utaipata kiundani zaidi mtazamaji wangu katika ukurasa wa 23. Usikose kujitafutia nakala yako ya gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo kuipata habari hii, ujue huu usajili umetikisa vipi Bongo na kule Ulaya kwa wakati mmoja. Habari hizi kiundani zaidi utazikuta katika kurasa za ndani, ukurasa wa 23 kama nilivyokuambia hapo awali mtazamaji. Kazi ni kwako kujitafutia na ujisomee nakala ya gazeti lako pendwa la siku ya leo. Nyingine kubwa na ya mwisho iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili, kama kawaida tunawakilisha tu jinsi gani ya kukurahisishia kuzipata habari zetu kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV, ambapo hapa unaambiwa na gazeti hili la Ijumaa unaweza kutupata katika Facebook at Global Publishers, lakini katika Instagram ni at Global Publishers vile vile, katika upande wa Twitter ni at Global Habari. YouTube channel yako pendwa ni Global TV Online, utatupata pale, usisahau kusubscribe kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Usiondoke katika ule ukurasa bila kutufollow tafadhali. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, tulirudishe gazeti hili tupitie japo katika kurasa za ndani tujue habari gani zilizoandikwa na kupewa uzito tu, ili nisikuache mpweke zaidi mtazamaji wangu.
Kubwa kabisa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika, mojawapo ni kutoka kwa mwanadada anayefanya vizuri katika upande wa muziki wa Bongo Flava, Lina. Gazeti hili limeandika Lina asema msinizushie jamani, nikipata wa kudeti naye sitaficha. Usimzushie Lina kwamba kuna anadeti na mtu fulani, kasema akipata wa kudeti naye hatoficha. Gazeti hili likaendelea kutuambia, gazeti hili linasema msanii wa muziki ambaye anajaribu jaribu kwenye uigizaji Estalina Sanga Lina amesema kuwa watu wasimzushie kuhusu maisha yake ya kimapenzi kwa kuwa yeye si msiri, na endapo ikatokea anadeti na mtu basi ataweka wazi swala hilo. Na baada ya kusema hayo, mtazamaji, turuke katika ukurasa wa katikati kabisa wa gazeti hili la Ijumaa la siku ya leo, alafu tujue habari gani zimeandikwa na kupewa uzito pale ndani. Katika ukurasa wa ndani gazeti hili, katika ukurasa wa ndani hapa gazeti hili limeanza na habari kubwa kabisa, ni kutoka kwa mkali wa Bongo Flava Ommy Dimpoz, ambapo gazeti hili limeandika Mubenga kasema nimemuacha Ommy Dimpoz PKP, yani pose kwa pose. Habari hii kiundani zaidi inatuambia siku kadhaa zimepita tangu kuibuke sintofahamu baina ya mwanamuziki Omar Nyembo Ommy Dimpoz dhidi ya meneja wake Mubenga kwa kile kilichodaiwa kuwa Mubenga kaiacha kampuni ya Pose kwa Pose kiaina. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili, mtazamaji usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata habari hii kiundani zaidi. Nyingine kubwa ni kutoka kwa mkali wa upande wa mashahiri na maanisha hip hop, huyu sio mwingine ni Nikki wa Pili. Habari kubwa kumuhusu gazeti hili limeandika Nikki asema usiyoyajua kuhusiana na Sweet Mangi. Habari hii inaanza kutuambia kwamba ni baba, anasema ni baba lake kwenye flow line na mama lake ni baba lake kwenye flow line na mama lake tunakunywa wine. Ushanipata usiulize why me, Sweet Mangi nina deka me. Habari hizi zinaendelea hapo, unaambiwa kwamba hiyo ni baadhi ya mistari inayopatikana kwenye ngoma mpya ya Nixon Samson, ya Nixon Simon Nikki wa Pili, ambayo imeachiwa hivi karibuni. Ndani ya ngoma hii iliyofanywa na producer Rufa Switch Records na video yake kufanyika South kwa Justin Campus, ameshirikishwa Mbongo Flava Chidi B, ameshirikishwa Mbongo Flava. Lakini pia habari hii inaendelea katika ukurasa wa ndani, usikose mtazamaji kujitafutia nakala yako ujue ni kipi ambacho ulikuwa haukijui kuhusiana na Sweet Mangi ya mkali wa hip hop Nikki wa Pili. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, gazeti hili katika ukurasa wa ndani kuna issue nyingine iliyoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Dawati Concept ukumbi ni Da Live, muda ni kuanzia saa 12 jioni, lakini siku ni ya tarehe 13 mwezi Agosti 2016 kwa kiingilio cha taslim shilingi 5,000 tu. Watakuwepo wakali kama vile AY, Mwana FA, Ben Pol, Barnaba, Linex, Msami Baby, MC Pilipili, Galatoni pamoja na wengine kibao. Usikose kuipata show hii kale ambayo itafanyika katika uwanja wa burudani, ukumbi wa burudani tunaita pale Da Live, maeneo ya Mbagala za KM. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, nalifunga gazeti hili kwa roho nyeupe kabisa nikiwa nina imani umeridhika na umeenjoy kipindi cha magazeti cha siku ya leo zaidi. Lakini pia sasa nilishushe chini nije kwako na gazeti lako namba 1 katika upande wa magazeti ya michezo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania linafanya vizuri. Hili ni gazeti la Champion kutokea jumba la habari Global Publishers. Kama kawaida ndipo vitu vizuri ambavyo vinapatikana. Katika ukurasa wa mbele mtazamaji, tukianza kulikagua gazeti hili la Champion la siku ya leo ile ile ya tarehe 12 mwezi Agosti 2016, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika jeuri ya Yanga ya mponza kesi. Usikose habari hii mtazamaji, ujue jeuri ya Yanga imemponza kesi kivipi. Lakini pia habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika Bozu kwa Simba hii kazi tunayo. Bozu wasema kwa Simba hii kazi tunayo. Usikose habari hii. Lakini pia gazeti hili linaendelea kutuambia panga la pita Simba, mgosi kwa heri. Je, mgosi kwa heri kwenda wapi? Hilo panga limepigwa na nani katika klabu ya Simba Sports? Habari hii kiundani zaidi mtazamaji wangu utaipata katika kurasa za ndani gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo. Usiikose habari hii. Lakini baada ya hapo mtazamaji, nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika katika ukurasa wa mbele kwamba Mobe Jaya waingizwa mkenge Dar es Salaam. Usikose kujua Mobe Jaya wameingizwa vipi mkenge katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia habari hii inaendelea mtazamaji wangu. Gazeti hili linaandika Yanga kupigwa faini ya shilingi milioni 28. Ni Faini ya aina yake, alafu ni faini fulani hivi mtazamaji wangu kubwa. Je, kwa nini Yanga watapigwa faini ya shilingi milioni 28 au tayari wanapigwa faini ya shilingi milioni 28? Wakati huo katika habari ya juu gazeti hili likikwambia kwamba Mo Bejaia waingizwa mkenge Dar es Salaam. Kuna uhusiano wa Yanga na Mo Bejaia kuingizwa mkenge katika jiji la Dar es Salaam. Habari hii mtazamaji usiikose katika kurasa za ndani gazeti lako la michezo la Champion siku ya leo tarehe 12 mwezi Agosti 2016. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika Hans Poppe awapiga ko Vitalo. Usikose habari hii kiundani zaidi. Hans Poppe awapiga ko Vitalo. Usikose habari hii kiundani zaidi. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika Man United waonywa, msipompanga Zlatan atawazingua kinoma noma. Habari hii inaendelea kwamba Zlatan Ibrahimovic anaweza akasababisha matatizo katika kikosi cha Manchester United kama hatafanywa kuwa dash dash. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 20. Mtazamaji wangu, usikose kujitafutia nakala yako katika gazeti hili uipate habari hii kiundani zaidi ili uweze kujua ni kwa nini au ni kipi ambacho kinaweza kutokea iwapo Zlatan hatopangwa na Manchester United. Nyingine kubwa, ukurasa wa mbele gazeti hili linawakilisha jumba la habari Global Publishers, unaambiwa kwamba AYFA FeedQ kuchangia madawati. Usikose kujua wamechangia madawati ya kivipi, katika mazingira gani, na shukrani au kipi ambacho kilitokea baada ya wao kuchangia madawati. Na baada ya kusema hayo, mtazamaji wangu, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti namba 1 la michezo la Champion kutokea jumba la habari Global Publishers, sina la ziada. Tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika gazeti hili, gazeti hili limeandika Wenger amganda Mahrez. Usikose habari hii ujue Wenger amganda vipi huyu mkali Mahrez. Lakini pia gazeti hili linaendelea kutuambia kwamba ni kutokea London, England, pamoja na kwamba Leicester City imesema haina mpango wa kumuuza kiungo wake Mahrez, lakini kuna uwezekano mkubwa Arsenal wakamchukua mchezaji huyo. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 20. Mtazamaji, usikose kujitafutia nakala ya gazeti lako la michezo la Champion kuipata habari hii kiundani zaidi. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma, gazeti hili limeandika Messi afanya kweli Barca ikashinda. Amefanya vipi na Barca ilishinda vipi? Kama ulikosa kuupata habari kuhusiana na mchezo huo, mtazamaji, jitafutie nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo tarehe 12 mwezi Agosti 2016 ujue Messi alifanya kipi hadi Barca ikaweza kushinda. Na baada ya kusema hayo, nyingine kubwa na ya mwisho, Ozil Giroud warejea mzigoni Arsenal. Na baada ya kusema hayo, mtazamaji, kutoka ukurasa wa nyuma wa gazeti la michezo la Champion sina la ziada. Ukurasa wa mbele ndizo ambazo nilianza nazo. Mtazamaji wangu, nikushukuru sana, nikwambia asante kwa kuendelea kuifuatilia YouTube channel yako pendwa ya Global TV Online. Zaidi tu nikukumbuke kwa wewe ambaye sasa upo nje ya mipaka ya Tanzania na unahitaji kuzipata habari hizi, haujasahaulika mtazamaji wangu. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz, na pale utakuwa na wakati wa wewe mwenyewe kuamua kujichagulia unahitaji habari gani, uisome kwa muda gani. Wewe mwenyewe tu habari zote zitakuwepo pale. Kazi ni kwako mtazamaji wangu, usikose kujichukulia nakala au usikose kutembelea website uweze kuzipata habari hizi kiundani zaidi. Lakini pia zaidi kwa wewe ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yako pendwa, ukifanya kusubscribe, chini ya video hii kuna sehemu iliyoandikwa subscribe, ukibofya pale utakuwa umejiunga moja kwa moja na familia ya wanadigitali kutokea jumba la habari, na hapo utakuwa ukizipata habari punde tu zinapotokea na kuwekwa katika YouTube channel yako pendwa ya Global TV siku ya leo. Usisahau kufanya hivyo mtazamaji wangu. Aliyekuwa akikuletea habari zote hizi naitwa Kelvin Shayo. Unaweza ukanifollow kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter @kelvinshayo_tz, na hapo utakuwa pamoja na mimi kujua vitu vingi zaidi. Lakini pia nikutakie tu wakati mwema, sina la ziada kwenye kipindi cha magazeti. Tukutane katika vipindi vingine. Bye bye.